Tunaishughulikia na utakuwa ukiipata kwa kina muda usio kwa mrefu. Rais William Ruto ameendelea kukosolewa kutokana na kauli yake ya kuamrisha maafisa wa polisi kuwapiga risasi wanaosababisha uharibifu wakati wa maandamano. Wa hivi punde kumkosoa Rais Ruto ni kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye amemlaumu rais kwa kutoa kauli hiyo anayosema inawapa nguvu maafisa wa polisi kutekeleza mauaji ya kiholela. Aidha, wadau mbalimbali sasa wanaelezea hofu kuwa taifa huenda likatumbukia pabaya iwapo hakutakuwepo na mazungumzo ya dharura ya maridhiano. Mtazamaji, je, Rais William Ruto ni mtu mwenye hasira? Mara kwa mara hasira yake inaonekana katika sauti ya hotuba zake kwa umma, maneno anayochagua na malengo yake, ikiashiria mtu ambaye uvumilivu wake kwa wakosoaji wake umefikia kikomo. Kiongozi huyu wa taifa ameonyesha hasira hiyo hivi karibuni anapowajibu wakosoaji wa serikali yake. Mwanahabari wetu Vera Mora na taarifa ifuatayo inayoangazia hasira za Rais William Ruto ambaye mara nyingi awali amejitaja kama mtu wa kawaida, yani hasla.
Kupaa kwa Rais William Ruto kulitokana na ndoto za mamilioni, vijana wasio na ajira, wafanya biashara wadogo waliomuona kama mcha Mungu na mwenye msimamo. Kwa sababu alijiunga na kanisa waziwazi na mara kwa mara alinukuu maandiko matakatifu. Ruto alikuwa ni mtu aliyelia kwa maombi, ila sasa anazungumzia vita dhidi ya raia wake. Hasla amegeuka kuwa nyundo. Leo mtu huyo huyo anatuhumiwa kuamuru vikosi vya usalama kuwapiga risasi waandamanaji miguuni.
Apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Huyo ndiye Rais William Ruto mwenye hasira. Sasa amegeuka kuwa mtu anayetambulika kwa matamshi yake ya ghadhabu. Kila kejeli anayopata inaonekana kuchochea majibu ya haraka na hisia kutoka kwa rais.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Ila kwa nini rais amekasirika? Labda ni kwa sababu maono yake ya kiuchumi ya bottom up yameshindwa kuleta matokeo. Hustler Fund imekumbwa na mikopo yenye matatizo. Mpango wa nyumba za bei nafuu haijafikia malengo, na licha ya madai ya kuwa ataunda ajira, ukosefu wa ajira na gharama ya maisha bado ni ya juu. Na sasa kadri uwajibikaji unavyomkumba, sauti ya rais imekuwa kali zaidi.
Huu mchipuko wa maneno na majibizano kwa njia fulani ni kuanza kujitayarisha kwa uongozi na utawala wa kiimla, hivi kwamba yeyote yule atakayejaribu kuonekana ni kana kwamba anampinga atagongwa.
Ameshtumu mahakama, upinzani na hata serikali za awali kwa matatizo ya Kenya. Lakini wananchi ambao sasa ni wenye sauti zaidi wanataka matokeo, sio visingizio.
No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena.
Lakini kwa nini rais ana hasira? Serikali yake imeshtumiwa kwa kupuuzilia kilio cha umma na kuwepo kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu kama vile mauaji na utekaji nyara.
Kutokuwepo kwa tajriba, uzoefu wa uongozi na kusimamia umma ni kitu kikubwa ambacho kinamtatiza, kwa sababu kinakutana na hulka zake.
Ama kwa nini rais anajihisi mpweke baada ya washirika wake kutoka eneo la Mlima Kenya waliomuunga mkono kuanza kujitoa na sasa wao ndio upinzani?
Excessive anger is not a solution.
Swali ni je, rais bado anasikiliza wananchi wake? Maana unyenyekevu wa hasla unaonekana kubadilika na kuwa amri ya mabavu na urais uliojaa kutengwa na ghadhabu na hasira, kutoka kwa mtu aliyelia kwa maombi hadi kwa kiongozi aliyezama kwenye mamlaka na hasira. Vera Moraa, KTN.
Hatimaye makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.